Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hili somo letu la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kwenye somo letu la leo nataka kuwafundisha jinsi ya kutumia neno would kwa Kiingereza. Would. Hili neno would ni muhimu sana na linatumika sana katika lugha ya Kiingereza, na leo nataka kuwafundisha jinsi ya kujenga sentensi kwa kutumia hili neno would. Karibuni sana. Kwanza kabisa, would inatumika kueleza uwezekano wa kitu kwa mtazamo wa zamani. Would inatumika kueleza uwezekano wa kitu kwa mtazamo wa zamani. Kwa mfano, nikitaka kusema nilijua angekuwa rafiki mzuri, nilijua angekuwa rafiki mzuri, kwa Kiingereza nitasema I knew she would be a good friend. I knew she would be a good friend. Vile vile, nikitaka kukanusha hii sentensi au kupinga hii sentensi kwa kusema nilijua hangekuwa rafiki mzuri, nilijua hangekuwa rafiki mzuri, kwa Kiingereza nitasema I knew she would not be a good friend. I knew she would not be a good friend. Not inatumika kukanusha tendo lolote kwa Kiingereza. Vile vile would not, yani hangekuwa, hayo maneno would not yanaweza kufupishwa kuwa wouldn't. Wouldn't. Would not na wouldn't zote zina maana moja. Kwa hivyo unaweza kusema I knew she would not be a good friend, na vile vile unaweza kusema I knew she wouldn't be a good friend. Wouldn't ni mfumo wa kufupisha maneno would not. I knew she wouldn't be a good friend. Mfano mwingine ni ukitaka kusema alisema angemuona kaka yake kesho. Alisema angemuona kaka yake kesho. Kwa Kiingereza utasema he said he would see his brother tomorrow. He said he would see his brother tomorrow. Vile vile unaweza kukanusha hii sentensi kwa kusema alisema hangemuona kaka yake kesho. Alisema hangemuona kaka yake kesho. Kwa Kiingereza utasema he said he would not see his brother tomorrow. He said he would not see his brother tomorrow. Vile vile unaweza kufupisha hii sentensi kwa kusema he said he wouldn't see his brother tomorrow. He said he wouldn't see his brother tomorrow. Hapo tunaona jinsi hili neno would linaweza kutumika kwa Kiingereza kueleza uwezekano wa kitu kwa mtazamo wa zamani. Hili neno would ambalo nawafundisha leo pia linaweza kutumika katika lugha ya Kiingereza kueleza nia ya kufanya kitu fulani kwa mtazamo wa zamani. Would inatumika kuonyesha nia ya kufanya kitu fulani kwa mtazamo wa zamani. Kwa mfano, nikitaka kusema alisema angempenda daima. Alisema angempenda daima. Kwa Kiingereza nitasema he said he would always love her. He said he would always love her. Mfano mwingine wa kutumia would kueleza nia ya kufanya kitu fulani kwa mtazamo wa zamani ni ukitaka kusema labda, waliahidi kwamba wangesaidia. Waliahidi kwamba wangesaidia. Kwa Kiingereza utasema, they promised that they would help. They promised that they would help. Mfano mwingine ni ukitaka kusema, tungependa kuanza kufanya kazi pamoja. Tungependa kuanza kufanya kazi pamoja. Kwa Kiingereza utasema, we would like to start working together. We would like to start working together. Hapo tunaona jinsi hili neno would kwa Kiingereza linatumika kueleza nia ya kufanya kitu fulani kwa mtazamo wa zamani. Mbinu ya tatu ya kutumia hili neno would kwa Kiingereza ni kueleza hali ambayo unaweza kuifikiria lakini bado haijatokea. Would inatumika kueleza hali ambayo unaweza kuifikiria, unaweza kuimagine, unaweza kuifikiria, lakini hiyo hali bado haijatokea, lakini unaweza kuifikiria. Hii ndo mbinu ya tatu ya kutumia hili neno would. Kwa mfano, ukitaka kusema ningechukia kukosa onyesho, ningechukia kukosa onyesho. Kwa Kiingereza utasema I would hate to miss the show. I would hate to miss the show. Mfano mwingine ni ukitaka kusema ningeenda mwenyewe lakini nina shughuli nyingi. Ningeenda mwenyewe lakini nina shughuli nyingi. Kwa Kiingereza utasema I would go myself but I am too busy. I would go myself but I am too busy. Mfano mwingine ni ukitaka kusema labda ningekuwa nimechoka sana nisingelala. Ningekuwa nimechoka sana nisingelala. Kwa Kiingereza utasema I would have been very tired if I had not slept. I would have been very tired if I had not slept. Mfano mwingine ni ungetaka kuuliza, ungefanya nini kama ungepoteza kazi yako? Ungefanya nini kama ungepoteza kazi yako? Kwa Kiingereza utasema, what would you do if you lost your job? What would you do if you lost your job? Mfano mwingine ni ukitaka kusema labda, kama ningekuwa na muda ningeenda kumwona hospitali. Kama ningekuwa na muda ningeenda kumwona hospitali. Kwa Kiingereza utasema, if I had time, I would go see him at the hospital. If I had time, I would go see him at the hospital. Hapo tunaona jinsi hili neno would kwa Kiingereza linatumika kueleza hali ambayo unaweza kuifikiria lakini haijatokea. Hali ambayo unaweza kuifikiria lakini bado haijatokea. Mbinu ya mwisho ya kutumia hili neno would kwa Kiingereza ni ukitaka kupendekeza kitu au kuomba kitu kwa heshima. Would inatumika kuomba kitu kwa heshima au kupendekeza kitu fulani kwa Kiingereza. Kwa mfano, ukitaka kumuuliza mtu labda, je, ungependa kukaa mbele? Je, ungependa kukaa mbele? Kwa Kiingereza utasema, would you like to sit in front? Would you like to sit in front? Mfano mwingine ni ukitaka kuuliza labda, je, ungependa nije na wewe? Je, ungependa nije na wewe? Kwa Kiingereza utauliza, Would you like me to come with you? Would you like me to come with you? Mfano mwingine ni ukitaka kumuuliza mtu labda, je, ungependa keki? Je, ungependa keki? Kwa Kiingereza utasema, would you like some cake? Would you like some cake? Hapo tunaona jinsi hili neno would linaweza kutumika kwa Kiingereza kupendekeza kitu fulani au kuuliza swali kwa heshima. Haya, sasa turudie jinsi ya kutumia hili neno would kwa Kiingereza. Kwanza kabisa, would inatumika kueleza uwezekano wa kitu fulani kwa mtazamo wa zamani. Pili, would inatumika kueleza nia ya kufanya kitu fulani kwa mtazamo wa zamani. Mbinu ya tatu ya kutumia hili neno would kwa Kiingereza ni kueleza kitu ambacho unaweza kukifikiria lakini hicho kitu bado hakijatokea. Na mwisho kabisa, would inatumika kupendekeza kitu fulani au kuuliza swali kwa heshima kwa Kiingereza. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndio jinsi ya kutumia hili neno would kwa Kiingereza, hili neno ambalo linatumika sana katika lugha ya Kiingereza na ni muhimu sana kufahamu jinsi ya kulitumia. Kama umependa hili somo, usisahau kulike hii video na kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kujenga Kiingereza chako kila siku. Pia usisahau kunifuatilia kwenye mitandao mingine kama Instagram. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Mpaka siku nyingine, bye!